Jambo ambalo linafanyika katika maisha ya Wakristo ni kwamba Mungu lazima amold watu wake. Mungu lazima akufanyie kazi ili ukawe dhahabu ambayo itatumika katika nyumba ya Mungu. Hauwezi amka tu siku moja, huwezi ukapitia tu maisha ya mteremko nywee, alafu ukute ati Mungu anakutumia. Haiwezekani. Ni lazima Mungu akupitishie katika jangwa, ni lazima Mungu atakupitishia katika hali ngumu, akumold, akutengeneze. Dhahabu huwezi kuwa dhahabu kama haijapitia kwa moto. Hata diamond lazima isafishwe, itengenezwe ili iwe diamond. So kitu ambacho ningependa kuwatia moyo wa Kristo, kuwatia moyo watu ambao wanapitia hali ngumu ni ya kwamba Mungu huwapitishia katika hali ambapo watamoldiwa ili watokee wakiwa chombo cha dhamana, na Mungu hufanyia hivi wale ambao anawapenda. Kama haujapitia chochote, jua ya kwamba Mungu aidha hakupendi ama hana kazi yako. So wakati utapitia hali, wakati unapitia changamoto moja hadi nyingine, usikufe moyo, usione Mungu amekutupa. Hapana, Mungu anatengeneza, Mungu ana mold, anatengeneza chombo cha thamana. Tunajua kwamba virtues kama obedience, virtues kama perseverance, virtues kama humility, hizi ni vitu ambazo lazima Mkristo awe nayo, lakini utaitoa wapi kama hutapitishiwa katika moto? Hizi ni virtues za kupitishiwa kwa moto: obedience, humility, perseverance. So usikufe moyo, Mungu hajakutupa bado, ana kazi yako na anakutengeneza. Uko katika shule ya Mungu. Hata Yesu mwenyewe alitoka mbinguni, lakini alipoletwa duniani alipitishiwa katika hali ya kukosa. Imagine, akawekwa katika minja, mahali pa kulishia ng'ombe. Akawa akiwa duniani hakuwa na nyumba, hakuwa na mahali pa kuishi, alikuwa analala nje. Kwa kuwa neno linasema ati foxes have holes but the Son of God has nowhere to lay his head. Musa alipozaliwa, Mungu alimlelea katika kasri ya Farao, lakini kumbe pale alienda tu kufundishwa, alikuwa kama shule. Lakini ilipofika wakati wa yeye kutumika, akatumwa jangwani kuwa mchungaji wa kondoo, akawa analala nje akichunga kondoo kwa miaka 40. Hata pia Yosefu alipolelewa na babake akipendwa, akidekezwa, ilipofika wakati ambapo Mungu alitaka kutumia mtu, ilibidi Yosefu atupwe katika pit, atupwe Misri, aende awekwe slave, na hata atupwe katika jela, in the dungeons. So sijui nini unapitia.